Subscribe Mwananchi Digital. Yes, mtazamaji wa Mwananchi Digital, wakati mwingine mzuri kabisa ambapo tunakutana na kitu kikubwa ambacho tunakizungumza ama tunakijadili kwa siku ya leo ni masuala mazima ya mahusiano, masuala ya mahusiano, au sio bwana? Na mimi naitwa Innocent Mashauri, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa, na kama hauja subscribe umekutana nayo tu kidharura hii, basi hakikisha una subscribe ili mwisho wa siku iwe rahisi kwako kuendelea kujinyakulia ama kupata taarifa kadha wa kadha ambazo Mwananchi Digital tunakuwekea hapo. Siku ya leo niko na mambo makubwa sana na mazito ambayo nataka tuyazungumze, na bila shaka niko na mgeni wangu hapa, naye amejipanga vizuri kwa ajili ya kutupa elimu ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikatuvusha na kutupeleka katika hisia nyingine nzuri na za msingi zaidi. Anaitwa Sylvester Paul ama Dr. Love. Huyu ni mtaalamu wa masuala mazima ya mahusiano, lakini pia ni mwanasaikolojia. So amini kile ambacho atakizungumza na mambo mengi ambayo yatatupa akili mpya katika masuala mazima ya mahusiano. Bana, karibu sana ndugu yangu.
Asante sana bwana za hapa.
Za hapa safi, habari za siku.
Mm. Ah, kwema kabisa.
Okay.
Eh, tunamshukuru Mungu.
Tuambie bwana.
Mm.
Tumekuwa na sintofahamu nyingi sana kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano, lakini kikubwa ambacho kimekuwa kikikosti watu wengi ni ule utaratibu wa upendo unatokea wapi.
Kabisa. Mm. Mm.
Na hii inaweza ikawa startup yetu nzuri kabisa ya kuanzia kabla hatujaendelea katika mambo mengine magumu magumu.
Mm. Mm. That's true.
Where love comes from.
Mm.
Tuanzie hapo.
Yaani unajua unapozungumza where love comes from ina maana kubwa sana.
Ndio.
Kwa sababu unataka kutafuta source, chanzo imetokea wapi? Je, imetokea kwenye moyo kama watu wengi wanavyosema? Maana mtu anakuambia ninakupenda tokea moyoni. Je, ni kweli?
From the bottom of my heart.
Ehe.
Swaga zile.
Umeona? Na kiutafiti zaidi na mkoti mwandishi mmoja, na alikuwa ni mtu mmoja, ni mwandishi lakini vile vile ni alikuwa rais Washington wa Marekani. Yeye aliwahi kutamka neno moja kwamba love comes from the brain, not in the heart.
Okay. Yaani kutoka akilini ama?
Upendo unatokea kwenye akili, sio kwenye moyo. Watu wengi sana wanadhani kwamba upendo unatokea moyoni. Hapana, upendo unatokea kwenye akili. Kwa hiyo unatakiwa kumwambia mpenzi wako kwamba I love you from the center of my brain, not from the bottom of my heart
The bottom of my heart. Ah, from the center of my brain.
of my brain.
Okay.
Kwa sababu akili ndio inayotengeneza upendo.
Okay.
Akili ndio inatengeneza kitu kinachoitwa emotions. Kwa sababu love is a strong feeling of deep affection. Sasa feelings inaanzia wapi? Ni kwenye brain.
Okay.
Umenielewa?
Nakupata.
Kwa hiyo yani unapozungumzia love, chanzo cha love ni brain, ni akili. Ndio maana hata maandiko wakati mwingine kwenye Biblia huko yanasema ishini na wake zenu.
Kwa akili.
Kwa hiyo when you use, yani kama ukitumia brain vizuri, unaweza kuishi vizuri.
Okay.
Unapotaka, kwa sababu maisha, unapozungumzia maisha, maisha limetokana na neno zoe la Greek lenye maana ya principle or system. Sasa ina maana mtu akikwambia huna maisha, ina maana huna mfumo.
Ya, mfumo ni maisha.
Yaani kuna mfumo ambao wewe umejiandalia, umejiwekea maishani mwako. Ni mfumo wako. Utaamka saa fulani, utakuja ofisini kwako, utafanya muda fulani. Kwa hiyo mtu kubreak, kuivunja ule mfumo wako unahitaji ngumu zaidi. Umenielewa? Kwa sababu ule mfumo tayari umekaa kwenye nini? Kwenye akili. Sasa unapoingia kwenye mapenzi, mapenzi love ina uwezo wa kubadilisha mfumo wa mtu.
Okay. Ambao ndo maisha.
Maisha. Ulikuwa unalala mara, ulikuwa unalala siku zote nyumbani, lakini unajikuta siku mbili huku, siku mbili kule. Mabadiliko huwa yanatokeaga.
Ah. Sasa huu utaratibu ukoje? Kuna watu hawana akili, yani watu ambao tunafeli kwenye mahusiano na maana hatuna akili ama
Wengi sana wamepungukiwa na akili. Sio kana kwamba hawana akili, wamepungukiwa na akili.
Ndio maana tunafeli kwenye mahusiano.
Ehe, kwa sababu unasema mtu unampenda tokea moyo. Moyo upendi, bali moyo una manifest, unadhihirisha upendo from the brain.
Okay.
Umenielewa?
Kuna ushirikiano kati ya brain na moyo.
Ehe, kuna ushirikiano.
Kwa sababu upendo umetokea kwenye akili, lakini unakuwa manifested in heart.
Sawa.
Unadhihirishiwa kwenye moyo. Umenielewa? Lakini hichi kitu kinachodhihirisha sio kwamba ndio chanzo, chanzo ni brain. Kwa hiyo ndio maana nataka kumwambia mtu kwamba nakupenda tokea kwenye chanzo cha akili yangu. Ndio maana ukitaka kujua kabisa kwamba mapenzi ni akili, ndio maana kuna kitu kinaitwa meditation. Unamtafakari mtu. Jinsi unavyomtafakari ndivyo unavyompenda. Ndio maana mtu anasema more I love you, more I need you.
Okay.
Jinsi ninavyokupenda ndio jinsi ninavyokuhitaji. Kwa hiyo wakati mwingine unamhitaji mtu kwa sababu unampenda na unatokea kumpenda. Kwa nini unampenda? Kwa sababu umemtafakari.
Ndio.
Unamtafakari yule kijana, unamtafakari yule binti, mchana ulali, ndio mtu anasema ninaota nakula, yani siwezi kula kwa ajili yako. Ni nini?
Maji, kunywa maji na kuona.
Maji ni na kuona.
Acha kabisa.
Acha, yani hali ni ngumu, mtu anakuambia yani natembea nasinzia kwa sababu nakuota wewe. Ni maneno mazito, lakini ina maana kwamba mtu anakuambia bwana wewe unajua unauchosha ufahamu wangu. Anauchosha kwa nini? Kwa sababu unamtafakari sana. Kwa hiyo kwa sababu jinsi unavyomtafakari ndivyo unavyokuza ule upendo kwenye moyo.
Ah.
Akili inatumika kukuza kitu ndani ya moyo, lakini akili ikiharibika haiwezekani. Ndio maana ukiangalia vizuri kwenye Biblia na kwenye Korani, neno love kwenye Korani imeapia mara 69.
Okay.
69 mara 69. Umeelewa?
Ndio.
Lakini neno love kwenye Biblia, kwenye Bible ni mara 551. Umenielewa?
Bwana bwana.
Kuna utofauti kidogo, utofauti kidogo.
Yeah.
Na katika mazingira kama hayo sasa kuna aina mbili sasa hapo ndipo tunapoingia, tunaferi wapi?
Tunakwama wapi?
Tunakwama wapi? Kuna vitu viwili vinavyotengeneza ndoa.
Ndio.
Sawa? Moja, matakwa ya ndoto.
Matakwa ya ndoto.
Mbili, matakwa ya mwili.
Hakuna ndoto na mwili hapo. Sawa.
So when you talk about dream, you talk about the brain.
Sawa.
Unapoongelea mwili, unapoongelea ndoto, unaongelea akili. Kitu ambacho unajua ndoto ni wazo ambalo linaishi, is during in the mind, katika ufahamu wa mtu. Umenielewa? Kwa hiyo una ndoto. Kwa hiyo ndoto inaweza ikakupa mke au ikakupa mume, ndoto. Umenielewa?
Sawa.
Alafu kuna mahitaji ya mwili. Mwili unahitaji kulala na mtu, unahitaji kufanya vitu fulani hivi. Kwa hiyo mwili nao unaweza kukupa mke kwa sababu ya tamaa ya mwili.
Okay.
Watu wengi wamejikuta wanaingia katika mahusiano kwa sababu mwili unataka, sio ndoto inataka.
Sio ndoto.
Ndio maana unaweza kujikuta sasa umeingia, unaishi na mtu ndani, anakusatisfied vizuri on the bed, kwenye kitanda, lakini kwenye akili yako, kwenye ufahamu wako bado unakwama. Ndio maana tumejikuta watu wengi sana tunaishi na watu ambao si wa kwetu. Nia ya kuoa ni nini? Mungu aliiweka ni kuimplement dream, ni kuitimiliza ndoto. Umenielewa?
Ndio.
Kwa sababu ukitumia akili, akili itakupa uweze kujitathmini ukubwa wa ndoto ulionayo na aina ya mtu unayemhitaji. Umenielewa?
Sawa.
Ndio maana love is a choice.
Love is a choice.
Unajua wakati mwingine unapotokea kuchagua ni kwa sababu akili inatafuta. Umenielewa?
Ndio.
Lakini uhitaji wa mwili, mwili hautafuti kwa sababu mwili unahitaji ku be satisfied, yani ujitosheleze uondoke. Umenielewa? Kwa hiyo unaweza ukaishi na mtu kama kitoweo, lakini sio mtu ambaye anaweza akatimiliza ndoto yako.
Na wengi sana tunaishi na watu kama vitoweo.
Kama vitoweo. Umenielewa?
Wa kitoweo wangu yule.
Lakini sio mtu ambaye anaweza akakaa na wewe. Unajua kuna mtu ambaye ukikaa naye hata mkianza kujadili unaiona future.
Mkikaa mna plan mambo yenu.
Umenielewa?
Yaani kuna vitu naye anachangia, ana share.
Umeona? Tufanye hiki, tufanye kile. Sasa unaweza kujikuta mnaishi na mtu kama zombie.
Bwana bwana.
Umenielewa? Yaani hafikiri, hana plan B, atakutoaje? Unajua katika maisha wewe unapokuwa na ndoto unahitaji kuwa na mtu mwenye vision.
Sawa. Kama maono hivi.
Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana tunasema unapokuwa na ndoto, ni kama vile unahitaji wewe una GB Yaani wewe una GB 500, alafu unapata mtu ambaye ana MB 70. Je, MB 70 inaweza ikadownload vitu ambavyo vimekosti GB 500?
Haiwezi ikawezekana.
Haiwezekani. Ndio maana watu wengi sana wamejikuta wanaishi na watu ambao ni vimeo. Kwa nini? Huyu mtu aliye naye hana uwezo wa kudownload what you have in your mind.
Tunakwama wapi?
Tunakwama kwa sababu tumeshindwa kutumia akili sana, tunatumia maisha, tunatumia sana nini? Mambo ya tuseme hisia sana. Kama unajua mimi moyo wangu unanisukuma kabisa kumpenda huyu, moyo usukumi.
Na afu haya majukumu ya moyo tungeachia tu kusukuma damu.
Ehe.
Masuala ya mapenzi mapenzi haya.
Kwa sababu moyo kazi yake unadhihirisha kilichotengenezwa na akili. Kwa hiyo unahitaji akili yako ifanye kazi sana kumpata mtu ambaye ni sahihi katika maisha yako.
Unahisi kuna umuhimu mkubwa sana wa kupata labda mimi labda kupata mwanamke sahihi ambaye ana uwezo wa kusupport dreams ambazo ninazo?
Hakuna mtu sahihi duniani, ila sahihi anatengenezwa na anajitengeneza.
Okay.
Mtu sahihi ni yule ambaye ameamua kujisacrifice maisha yake, kustopisha mambo yake kwa ajili yako. Hapo ndipo unaweza kumpata mtu sahihi. Anatoa muda kwa ajili yako, anatoa alicho nacho kwa ajili yako. Ni mtu ambaye ameamua kujideny, kujikana mwenyewe for the sake of your love.
Kwenye mahusiano hichi kitu kipo? Yaani mume kuwa hivyo au mke kuwa hivyo kwa mwenza wake?
Kipo kwa sababu Mungu alivyotengeneza ni kwa sababu mwanadamu, mume, mwanaume ana permanent dream, lakini mwanamke ana supportive dream. Kwa hiyo kazi ya mwanamke ni kusupport what you have in your mind. Ndio maana ndani ya kichwa cha mwanaume kuna wazo, lakini ndani ya kichwa cha mwanamke kuna pesa.
Kwa kuna wazo na pesa.
Kwa hiyo hakuna ndoto inayoendeshwa kwa maombi au kwa swala, bali ndoto inaendeshwa kwa pesa.
Ambao ni pesa ndo mwanamke.
Iko ndani kwa mwanamke sasa.
Lakini watu tumeoa, watu wameoa, lakini bado kuna hiyo changamoto.
Watu wameoa mwanamke hawajaoa pesa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani unapozungumzia pesa ni kwamba Mungu alichokiwekeza ndani ya mwanamke ni implementations, matimilizo ya kile ulicho nacho. Una mbegu lakini una tumbo la kubeba. Umenielewa?
Sawa.
Ndio maana unasema mtoto wa fulani lakini amemzaa fulani. Ina maana kwa nini? Ina maana kwamba ile mbegu wewe uliipanda sehemu fulani. Umenielewa? Mwanamke, unajua dunia ina jinsia ya kike. Unapozungumzia dunia unazungumzia jinsia ya kike. Mwanaume ana wake wawili duniani. Ana mke anaitwa ardhi, ana mke anaitwa mwanamke wa jinsia ya kike. Lakini wote wana jinsia ya kike isipokuwa huyu ni ardhi lakini huyu ni mwanadamu. Kwa hiyo mwanamume ana kazi ya kuihudumia ardhi kama mke wa kwanza, na anatakiwa amhudumie mwanamke ambaye alitoka kwenye ubavu wake. Ndio maana unapofanya kazi sana hapa, si upo kazini hapa, nini kinachotokea?
Nipo kazini.
Utalipa kodi. Umenielewa? Kwa sababu unaitumikia ardhi. Ardhi inakupa manufaa, inakupa heshima mjini, inakujulisha wewe ni somebody. Kwa kazi ya ardhi, kwa sababu mke wa kwanza jinsi unavyomhudumia ndivyo anavyokutunza.
Okay.
Kwa hiyo hata mke huyu ambaye uko naye, jinsi unavyoishi naye ndivyo yeye anatakiwa akutengeneze, aufahamike katika dunia. Anayekutengeneza wewe ujulikane ni huyu mwingine.
Kitu cha kwanza cha kufahamu, wakati bado pia wafuatiliaji wanaendelea kutufuatilia vizuri na maoni tutayapitia tu, tutayapitia na tutakuwa tunahakikisha kwamba tunaenda nayo sawa kwa kila kipindi kinachofuata. Kitu gani kinatakiwa kuanza kati ya mimi kumsupport mke wangu au sio, kumtengeneza na kumweka sawa ili yeye aanze kuzalisha kile ambacho mimi natakiwa kukua nacho, au yeye ndo anatakiwa aanze kunisupport mimi kwa dream nilionayo? Nani aanze?
Kulikuwa hakuna kitu kinachoitwa mwananchi kama kulikuwa hakuna kitu kinachoitwa wazo la mwananchi.
Okay.
Yaani unapoiona kampuni ya Mwananchi ilikuwa ndani ya wazo la mtu.
Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Kwa ili wazo la mtu ali expose na kuliweka kwenye meza, ndipo ikazaliwa kitu kinachoitwa Mwananchi. Leo imeajiri watu. Mwanaume ni wazo. Mwanamke anatakiwa alipokee wazo. Alafu anatakiwa kulideliver lile wazo, alidhihirishe lile wazo kwamba hii ni kitu fulani katika maisha. Kwa hiyo mtu anayetakiwa kutoa wazo ni mwanaume. Umenielewa? Na Mara nyingi pesa ni mtumwa kwa mwenye mawazo. Jinsi ulivyo ni matokeo ya wazo lako. Yaani hata kama ukiishi maisha fulani ni mawazo yako. Ukitembea na kikandamii ni mawazo yako, umenielewa? Unapoona mtu huyu anaishi na huyu mwanamke au mwanamume, tunasema hii ndoa kimeo, ni wazo lake, umenielewa? Kwa sababu ulitumia wazo lako vibaya.
Kwa hiyo muonekano wa mtu hivi, mimi nikimwangalia hivi labda Gustav nikamwangalia ili wazo lake.
Ni wazo lake kabisa.
Anaishi wazo lake.
Yaani kuishi mtu chini ya shilingi 1000 ni matokeo ya wazo lake. Umenielewa? Ndio maana tunasema maisha yako ni wazo, yani matokeo ulionayo, maisha ulionayo ni matokeo ya wazo ulilonalo.
Okay, sawa.
Kwa ndani ya mwanaume kuna wazo.
Sawa.
Umenielewa? Ndani ya mwanamke kuna wazo. Mwanamke anatakiwa kulipokea wazo na kulideliver lile wazo. Umenielewa? Ndio maana anapoambiwa nakupenda, anakaa analijadili kisha analitolea majibu.
Sawa.
Umenielewa? Sasa unaweza kujikuta kabisa kwamba ili wazo ili lisipotengenezwa, unajua kuna vitu vitano ili kila kitu kizalike. Namba moja kuna idea ambayo ni wazo. Namba mbili kuna imagination ambayo ni taswira. Kuna picha unatembea nayo, si ndio? Namba tatu kuna kitu kinaitwa vision, umenielewa? Na ambayo ni maono. Namba nne kuna kitu kinaitwa planning, sawa nakaa. Namba tano ni reality. Tunapoona hili jengo la Mwananchi, reality lilizaliwa kwenye kitu kinachoitwa idea. Alafu ile idea ikaishi kwenye imagination, inakaa kichwani, unaitafsiri, unaona jengo litakuwaje, watu aina gani wanahitaji kuwa nao, watu ambao wanaweza kubeba. Sasa wewe mpaka umeenda kutongoza ukampata huyu mtu, ulimwaza, uliimagine nini? Je, ulifuata body morphology, ulipata kitu ambacho ulitaka, kitu ambacho kinaweza kuimplement what you have in your mind. Kimeo ulicho nacho ni matokeo ya wazo wako.
Na vimeo tunavyo vingi sana.
Wengi sana. Kwa sababu tunataka watu wanaoonekana, lakini watu ambao wapo. Tofauti kati ya mwanamke na mwanaume ni moja. Man is waiting something to happen. Woman is making things to be happen.
Okay.
Kuna utofauti.
Yeah.
Yaani mwanamume is waiting something to happen, anasubiria kitu kitokee, but woman is making things to happen.
Okay.
Umenielewa? Wakati unasubiria mtoto, mwanamke anazaa.
Nimekuelewa.
Wakati unasema nina njaa, unasubiria chakula kinapikwa. Kwa hiyo mwanamke kazi yake ni kuhakikisha ana implement vitu. Umenielewa? Sasa ukikaa wewe ni mwanaume uko ndani, you are waiting something to happen, alafu umezaa mwanamke naye, umepata mwanamke ambaye ana waiting something to happen, utakufa maskini.
Nimekuelewa. Na wengi tunakufa maskini.
Kwa sababu tunatafuta, tumepata watu ambao nao wanasubiri baada ya kufanya vitu kutokea.
Wana flow kama za kiume, waiting for something to happen.
Umeona eh? Hilo kitu. Hiyo ndio kitu kibaya. Kwa hiyo ndio maana katika maisha yetu yote yote Mungu anachohitaji ni kwamba wakati unaingia katika mahusiano, think big.
Okay.
Fikiri makubwa kwamba ni aina gani ya mtu anaweza kufiti kwenye ndoto yangu. Kwa mfano wewe uko hapa studio, umenielewa? Hauwezi ukamchukua mtu fulani sijui wa eneo fulani aje hapo. Lazima utatafuta aina ya mtu ambaye anaweza akafiti kwenye ofisi yako. Ndio maana Biblia inasema let us make the helper fit. Helper meet. Angalia Biblia ya Kiingereza inasema the helper fit. Kwa hiyo Mungu anamtaka msaidizi mwenye anaweza kafit in your destiny. Watu wengi tumeajiri watu ambao hawajafiti kwenye dream zetu. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Si dhambi kujilaumu, kuregret. Umenielewa? Dhambi kurudia tena.
Sasa okay. Tunakuwa tunabaki na maswali mengi sana tunaposema dhambi kurudia tena. Mfano, kwa tukiangalia pande zote mbili, kwa upande wa Kikristo, ndoa ni moja. Sawa, mpaka labda mwenza wako itakavyotokea hivyo ametwaliwa. Lakini kwa upande wa Kiislamu pia kuna access ya kuwa na additional point wa mpaka wanne hivyo.
Wanne.
Si dhambi ku regret, umesema dhambi ni vile kurudia kosa.
Kurudia kosa.
Sasa mfano kwa hizi ndoa za wenzetu za Kikristo, imeshatokea, umepata kimeo, tuwe serious, umepata kimeo, nafanyaje? Yani what to do?
Ya, na huku Biblia inasema nachukia kuachana.
Na maandiko yanasema nachukia kuachana.
Ila hajakataza kuachana. Kuna tofauti kwa kuna vitu ambavyo tunataka kuviangalia hapo kiumakini. Unapoona umekosea, Mwanamke ana jinsia, nisema ardhi na jinsia ya kike, sawa? Utakachokipanda ndicho utakachokivuna.
Kivuna.
Hebu jaribu kuanza upya pale pale ulipopanda, lima tena upya, palilia upya. Yamkini ulimchukua tu mtu ambaye hajatengenezwa kuwa mke, kwa sababu hata maandiko ya Biblia inasema apataye mke apata kitu sio mtu mwema.
Chema,
Maana si kila mwanamke ana kitu chema. Kwa hiyo unatakiwa kisha kabisa kile kitu unakiplanti mwenyewe. Mke unaye. Unajua kuna vitu aina mbili. Kuna chemistry and destiny.
Okay.
Unapompata mtu akisha, je, mna chemistry? Mnaendana? Barabarani mkipita unasema wow, mnaendana, mna chemistry. Ukishaiona chemistry ipo, uliza una destiny?
Ngoja kwanza. Chemistry unamaanisha nini? Labda tukivaa nguo za vitenge pamoja hivi tunamechisha, tunapendeza, labda yeye mrefu mimi mrefu.
Neno chemistry ni kama vile Biblia inasema mtu wa kufanana nawe.
Mfano no.
Mmekubaliana pamoja, mnaendana pamoja katika ndoto, mnachukuliana pamoja, mmekubaliana pamoja, watu ambao mna fit. Umenielewa? Yaani watu ambao mna mawazo chanya kwa pamoja, watu ambao mnaiona future kwa pamoja. Huyo ndo mtu anayeona chemistry tunasema. Umenielewa?
Okay.
Mtu ambaye yani unajua kuna mtu ambaye akifika tu katika maisha yako hatima yako inabadilika.
Mfano, mimi nimeamua kukutana, nimekutana au mtu yoyote kakutana na kimeo tayari na akaamua kuvumilia. Hatima yake ni nini?
Lazima ufe.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia na huyu ni mtaalamu wa masuala mazima ya mahusiano, anaitwa Dr. Love. Hiyo lazima ufe, yani hakuna swala la kuvumiliana, lazima ufe.
Hamna.
Anyway, una access ya kuendelea kufuatilia kipindi bora kabisa cha mahusiano hapa hapa Mwananchi Digital. Nilikuwa na Dr. Love, mimi naitwa Innocent Mashauri. Una access nyingine pia ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini kubwa na bora zaidi ni kuhusiana na application ya Pasha. Hii inakupa taarifa na habari mbalimbali ambazo zinatoka kwenye vyanzo mbalimbali vya habari pia. So unaweza ukaipakua application yako kwenye Play Store na mwisho wa siku ukawa unaimiliki kwenye simu yako. Baki na Mwananchi Digital.
Na kifuatacho labda kitakachofuata, unapompata mtu katika maisha yako, mtu sahihi anatakiwa kurenew mind yako.
Asante. Kitakachofuata.
Mtu feki ana special tu, anakazia kurefresh body. Ukiona mtu yuko busy kurefresh mwili wako kuliko mind yako, hicho ni kimeo.
Asanteni sana. Subscribe Mwananchi Digital.